Invoice itolewe.
Now, residents of the drought-stricken Shela village in Chakama location in Malindi in Kilifi County are set to benefit from about 85 million liters in form of a water pan that's being constructed by the National Irrigation Authority. Now, during the groundbreaking ceremony for its construction, area residents led by Grace Bavu and Chakama location chief Raymond Charo expressed their gratitude. Now, they stated that the 29 million shilling water pan will significantly reduce the amount of time spent searching for water, which is currently several kilometers away along the river Galana. Bavu emphasized that women are particularly affected during the search for water, especially during drought seasons, and that the water pan's construction comes at an opportune time. Now, Malindi MP Amina Mnyazi has encouraged residents to make good use of water once the water pump becomes operational, especially for irrigation purposes.
Tumeweza kupitisha mradi mzuri wenye ambao unaweza kusaidia wananchi wa hapa Shela Kakoneni. Ni bwawa la maji lenye ambalo kama vile engineer alivyotuelezea litachukua muda wa miezi 3 ili kuweza kujengwa na kuweza kuwekwa sawasawa, na wanakijiji wa eneo lote hili wataweza kufaidika na mradi huo wenye ambao probably tunaangalia ni kitu ambacho kinaweza kuhold around 85 million liters of water.
Mradi huu ni wa kunyunyiza maji mashamba. Hata hivyo utakuwa na sehemu ndogo ya kusaidia wananchi kijiji kwa maji ya matumizi ya nyumbani na vile vile maji ya matumizi kwa mifugo. So tutajenga cattle trough na pia communal water point ili wanakijiji wapate kuchota maji.
Ni mradi mwema ambao huo tunatarajia kwamba utasaidia wakaji wa Shela, Jilore Kakoneni sublocation, Jilore location na tuseme division nzima kwa pamoja.
To some climate news now, where